Kupa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Tanzania ni mojawapo ya nchi mbili ulimwenguni ambazo zimepewa baraka na Mungu ya kuzalisha organic phosphate. Organic phosphate ni mojawapo ya madini muhimu yanayotumika kutengeneza mbolea. Organic phosphate ulimwenguni inapatikana Tanzania na Australia peke yake. Je, serikali ina mpango gani wa kuzuia kuexport organic phosphate kama ambavyo inaendelea kufanyika sasa hivi ili ibaki hapa nchini na kuendelea kuzalisha mbolea ili wakulima wetu wapate mbolea hapa na pasina kuhangaika kutoka maeneo mengine? Na natambua kiwanda kinakuja Dodoma, lakini kuna tamaa kubwa sana ya kuexport organic phosphate kwa sababu ni nchi mbili tu ulimwenguni ambazo zinatoa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimekuona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Polepole kama ifuatavyo. Kwanza, kama nchi tunakuwa guided na WTO regulations za trade. Kwa hiyo kudeclare openly tunazuia export au biashara yoyote, sidhani kwamba katika misingi ya kibiashara ni jambo jema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi kama serikali tumeshafanya comprehensive analysis kuangalia deposit yetu ya phosphate iliyopo katika nchi yetu, na tunazo taratibu za kuruhusu mahitaji yanapohitajika kwenda nje, tunazo guidance zinazo tu guide. Haturuhusu export ya holela katika phosphate. Hilo la pili. Lakini la tatu, kwa kuwa tumeshapata mwekezaji ambaye anawekeza na atatumia phosphate katika kiwanda cha mbolea cha hapa kinachojengwa hapa Dodoma ambacho kinazalisha tani 600,000 na kitaanza mwaka kesho mwezi wa pili kuanza kuzalisha. Nataka niwahakikishie tu wakulima kwamba tutaregulate matumizi ya rasilimali hii kwa maslahi ya Watanzania bila kuathiri mahusiano yetu ya kibiashara na nchi zingine.
Sasa tunakwenda Wizara ya Maji na mwita.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.